Korianda rebesi Ramo korabasha horia bakasika ramoshito rokosika korianda rebesi Rama karabasha horia bakasika koshandare besi koria baita shandare besi korianda rebesi Nikarabasha horia bakasika shandare besi korianda rebesi Ramo korita harabakasha korianda kosika koshandare bakasha korianda rebesi Amarabasha horia bakasika koshandare kosika bakasha Karamashi shandare basi Ramorita harabakasandara basako korianda rebesi Nikaramasha rakasika korianda Raparabasha horia bakasaka korianda Veramonda rabasako shandare basako koriabo Rakorita rabakasaka shandare besiko korita koriabo
Na ulimwengu ulivyo sasa hivi, tukafanya kitu kingine cha juu zaidi, kanisa la mtandaoni. Tukaanzisha kanisa mtandaoni, yaani kupitia mitandao, kupitia redio, tunawafikia watu wa aina mbalimbali, dini mbalimbali. Sio, hatuna tena mipaka ya dini kwamba hili dhehebu fulani, hili dhehebu fulani. Hivi sasa hivi tuna watu Marekani, magereza, kila mahali. Nimejifunza hili wakati wa ugonjwa wa corona, makanisa yanatengana, wachungaji mlikuwa mnabaki kanisani na mabinti wengine walikuwa wanaweka picha za washirika, mnaanza kuomba. Lakini kwa sababu Biblia inasema mwisho maarifa yataongezeka, tayari solution ikawa ni mitandao. Kwa hiyo tukaona kwa namna hii tuwafikie mtu mmoja. Tunaweza hata tukawa tuko hapa nyumbani, lakini kuna watu wanatufuatilia nje ya nyumba. Amen. Sasa tumepanda kwa ajili ya media. Asante. Asante Baba, tumekutembelea leo, tumesikia kwamba una familia kubwa hapa, tukasema tufike kutia moyo baba na mama.
Nimekuja duniani. Kwa hiyo kila mmoja akijiona niko hapa duniani kwa ajili ya kurekebisha jambo fulani, hatutabaki kulebishana bure kwamba fulani yuko hivi, fulani, kwa nini watoto wamezagaa? Wewe umechukua wajibu gani? Bwana asifiwe. Huyu yupo mama yetu hapa anaitwa Mama Nyika. Sawa sawa, Mama Nyika yeye ni mwenyeji mwenyeji huko Namanga hapo chini pale Arusha. Aliposikia tunakuja huku akasema tuwe mwenyeji.
Walikuja watoto maskini. Sasa tukasema watoto tutawahudumiaje? Naomba mnisikilize. Maajabu ya Mungu ni kwamba hapa palipo na barabara, hapa hapakuwa na barabara. Kulikuwa na kasehemu tu. Ziliota mboga ambazo mimi nyingine sijapanda. Nachukua kapumu ndani, naenda naingia hapo, ninachuma mboga, nachuma mboga, tunakula. Sasa watu walivyoona hivyo, watu walivyosikia kwamba hapa kuna kusaidiwa, watu walikuja wengi, hata wasio na shida wakawa wamejitolea kuja tu, lakini kwa sababu wanafahamiana mazingira haya au ya Kimasai, wakaanza sasa kama kuhitilafiana. Wanasema mbona huyu sio yatima, mbona huyu sio hivi. Tukaja tukawachuja, hatimaye ndio wakawa wamefika watoto 40. Lakini pamoja na hayo, nilikuwa nanunua vyombo mwenzenu, nilikuwa masufuria makubwa, natengeneza vigoda, sikujua ni kwa nini, lakini moyo ukawa unafanya nini? Unanisukuma kufanya vitu vya namna hii. Kumbe baadaye ndio hiyo njozi ije, watu wananiuliza, wewe hujazaa mtoto wa kike, vigoda vya nini? Naambia acheni. Basi baada ya kuwachukua tukasema tufanye nini? Tukaanzisha nasari hapa nyumbani. Vile vigoda ndio vikawa mwanzo wa viti vya watoto kufanya nini? Kusukuma na kupanda. Unaona? Sasa baada ya hapo ndio njozi ikatuingia ya kutafuta kujenga nini? Shule, ili walao tuweze kuwapeleka kule. Maana kwa gharama hizi tungeweza namna gani watoto ni wengi. Tukaona tu ngoja tuanze mradi wa shule. Mungu naye ni mwema, akatuwekea mkono. Hivi tunavyozungumza hivi tumeshafikia darasa la saba sasa, ni kwa mara ya ngapi? Ya tatu. Alafu Mungu ni wa ajabu, watoto wote wanafaulu, wanaenda sekondari. Kwa hiyo ukimtegemea Mungu utaona mambo makubwa. Naomba muangalie huku. Mnaviona hivi vidole? Hivi mnaniona? Hapa nikifanya hivi ndio mtaona vizuri. Kuna vilivyopinda au vyote vinafanana vimenyoka? Vingine vimepinda. Sasa vilipinda zaidi. Vilikuwa vimepinda. Lakini baada ya kuwachukua watoto mimi nilipokea uponyaji.
Hallelujah.
Hivi mnavyoniona hapa tumboni kuna operation 5. Nilikuwa siwezi kusonga wala kufanya kazi yoyote. Lakini baada ya kuchukua watoto mimi nilisonga ugali mkubwa.
Hallelujah.
Hivi vidole sikuweza kushika maji ya baridi. Sasa hawa watoto ningefanya nini? Nimewatoa huko Masaini, ukiangalia nguo zao ni kazi. Sasa nani atakayewafulia hizi nguo? Lakini kwa kupitia hapo mimi nikapokea uponyaji.
Amina.
Haya macho nilipofuka kwa muda wa miaka 2 bila kuona. Lakini Mungu alivyo mwaminifu na maombi ya wale watoto wakizunguka kitandani, wanasema Mungu msaidie huyu mama apone. Tulikuja hapa tukiwa Wamasai, tumejua hata Kiswahili, tunaomba sasa Mungu mponyeshe huyu mama. Kweli mwaka wa 3 nikapata mwanga. Hivyo namshukuru Mungu. Mambo ni mengi, mimi tukiongea tutaongea hata mwezi mzima, mimi nawahadithia. Nina shuhuda nyingi sana. Alafu kitu kimoja ni kwamba fanyeni kazi, ukimwomba anafanya. Kama alivyozungumza, hayo ndio Yesu aliyofanya. Hakuna kabila, hakuna dini, hakuna nini, ni kufanya kazi ya Yesu aliyotufanyia. Na pamoja na hayo niwashuhudie, hatujawahi kulala njaa, kushinda njaa. Mungu ametutendea kila wakati. Na hata kama hatuwezi kupata wageni, lakini tumekaa tu hivyo, Mungu anatenda miujiza yake. Na ukiingia ndani ya nyumba hii, unapata wafanyakazi wanakuambia kula utakula, lakini hodi za pale mimi hapana. Kila saa hodi, kila saa hodi. Sasa mimi nitafukuza watu? Siwezi kufukuza watu. Maana huwezi kujua unayemkaribisha, unamkaribisha malaika, unamkaribisha nani. Kwa hiyo niwatie tu moyo kwamba ndugu zangu, hii kazi mnayoifanya nyie hapa, niseme kwamba hapa wanaita wenyewe wanasema umebipu, lakini Bwana atawatoa mpaka mtashangaa. Mpaka mtashangaa. Mimi niwaambie, mkono unaotoa ndio unaofanya nini? Tukiongea hivi nyie mtaona kwamba ni mzaa, ila mimi nawashuhudia hivi nilivyo jamani. Nawashuhudia kabisa kwamba Mungu ni mwema na ametenda na anaendelea kutenda. Hata nilivyoumwa watu wanasema sio ya mwaga hayo matope, sio ya mwaga.
Niwamwage. Wewe ungelikuwa ni wa kwako ungewamwaga? Ungewamwaga? Sasa badala ya kutiana moyo tunakatishana tamaa. Lakini namshukuru Mungu kwa maombi ya watu wake, amezidi kutupa kusimama imara. Matunda ndio hayo, wengine wako high school, wengine wako vyuoni, waliopo sasa waliobaki ni hawa baadhi, lakini Mungu ni mwema. Nilitaka tu niongee kidogo angalau niwatie nguvu pia mjue kwamba kumtegemea Mungu ni jambo jema sana. Hivyo ninawashukuru kwa ujio wenu. Hayo ndio ya kwetu tuliyozungumza. Mengine kama tutaweza kuwasiliana hata katika simu, ukiona swali naomba uulize. Maana yawezekana kati yenu pia mtu akawa na njozi. Sasa na sita sita nitafanya nini? Nimewaambia nilianza na mboga ziliota tu zenyewe mimi. Alafu wakati tumeamua kweli kuchukua watoto, pesa ikawa hii imekimbia tena. Sasa hilo nalo nijaribu kwamba je, utaweza kufanya au namna gani? Lakini mpaka leo namshukuru Mungu tunaendelea kufanya kazi.
Amen. Basi mimi nimeandika kwa niaba ya wote ili tusije tukamaliza kitabu.
Hakuna hakiishi kitabu.
Barikiwe sana.
Karibu sana.
Basi na nafikiri business card zetu hizi tunapatikana kwenye mitandao kwa mahubiri na kazi zote tunazozifanya, ya mnaweza mkaangalia au tukiwa na misiba simu za nini, na mara nyingi tunafanya huduma ya maombezi ya watoto ya au kutangaza na kadhalika.
Okay.
Kwa hiyo sisi tumefurahi kwa ajili ya kufika hapa. Sijui kama kuna ujumbe mwingine.
Labda hao walengwa wenyewe.
Ndio. Okay. Kaka zao, dada zao, hiyo pale nje.
Mm?
Behind the screen.
Kienda kulia unapepea, sijui nifanyeje, bado napepea. Smile.
Iko nene.
Ekana.
Niko hapa
Kaambia njoo tupige picha, kaweka pozi muda mrefu, nikamwambia nishapiga, ondokeni hapo.
Njooni hapo nyuma nyie, sogeeni au nyuma wakae. Nyie sogeeni hao wakae nyuma yenu. Sogeeni hivi.
Hiki kitu lolo imebidi ishapostiwa. Ni fupi sana. Tupatane ndo palikuwa ni ngumu. Ai. Patani ni so.
Kuamini nishapiga picha.
Lakini pia
Unaweza kuamini nishapiga picha. Kitambo sana, kitambo.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu, kuna wengine labda ni watoto, wengine ni wajukuu, kadhaa, lakini tunaelekea baba mtakatifu. Sikia hata siku moja lakini mababa wa mbinguni kuna mahali
Ni wauni. Baba duniani wauni.
anakwama hata safari, lakini Baba wa mbinguni. Kwa hiyo Baba wa mbinguni
Piga picha
kupelekea watoto
sasa mimi. Na sauti pembeni.
na tunapomshukuru Mungu
Jana ndo mtafsiri la sinema, Mungu wangu.
ndoto mlionazo, maono mlionayo
Tafsiri hapa naambia, mnanisikia?
kama ilivyosema hapa ni mama,
Jamani, naomba kidogo msmile, sawa? Msmile, maana mpaka mnanitisha mimi mwenyewe hapa.
Nuna kwenye picha.
Nimenuna.
You say Jesus?
Asanteni sana.
Pasaka, come on now. Come on now.
Pasaka, tumekombolewa. Haleluya.
Amen.
Kabla hatujaanza
Musa
Sio nasikia sauti. Beni anasema mnasemaje? Mimi hapo ambapo mnajua.
Riba
Hajui kusoma.
moko
Hajui kusoma kazi.
Rabra
Kwa ajili ya zawadi ya mzee huyu, ni zawadi mzee huyu, ni tunu kwa ajili ya watoto, hasa kwa kile ambacho umekiweka kwake.
riba endelea kumbariki, endelea kumbariki. Riko moko poko zekete nikatoto. Ribro moko poko zekete nikatoto. Ribro meke peke zekete.
Mfalme wa mbingu na nchi, kile umekipanda moyoni mwake Baba, nacho kimemea.
Bwana alichokianzisha Bwana kiende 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 mpaka kwa kizazi kingine.
Sante Yesu, uhitaji kwa ajili ya maono haya ukatimize.
Umeanzisha jambo umeanzisha jambo Bwana, hakuendeleza uchumi, lakini Bwana
Sante kwa mbegu hii uliyoipanda kwake. Sante kwa ajili ya uzao unaotokana na yeye. Oh, acha wabariki Mungu, acha waonekanie Mungu, akawe na mzigo mkuu kama huwe Bwana.
hata
Sante kwa neema zako. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante kwa ajili yao, sante kwa ajili ya mzee huyu, sante kwa ajili yake, sante kwa ajili ya mama, sante kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu na moyo mkuu ambao umeufanya kwake, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Haleluya. Asante Mungu. Bariki.
Ukatimize ndoto zake,
Sema Bwana, watoto wetu watakuwa mikia, bali atakuwa vichwa. Na mimi natamka kuanzia leo, ukae kichwa, ukae kichwa kuanzia leo, kuanzia leo, katika jina lako Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Orobosakayanda, orobosekeyanda, riabosekerimandara, orianda robosekerimandara, kwa jina la Yesu Kristo, chochote kitakachomzuia asisome.
Wastahili, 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 oh, wastahili, wastahili, oh, wastahili kupokea tu. Wastahili, wastahili.
Usiache wale watu wakupitia katika kila jambo. Ninaweka mikononi mwako Bwana asubuhi ya leo, pamoja na watoto wake Bwana, pamoja na uzao wa tumbo lake, ninaweka kwako asubuhi ya leo Bwana, ukawatunze kila wakati, kila dakika, kila saa, usiwaache Bwana, wasione uharibifu wa kila namna, maana umesema mwenye haki wako hataona uharibifu.